Ndani ya jamii yetu wanapatikana mashoga ambao baba na mama ni Waislamu. Baba na mama ni nani? Ni Waislamu. Lakini wakati huo huo wanapatikana wanawake wao kwa wao wanasagana, baba na mama ni nani? Ni Waislamu. Ukiangalia katika mitandao, wanayoongoza kwa kuyafanya hayo ni nani? Ni Waislamu. Kwa nini hatujiulizi? Kwa nini tumefikia mahala hapa? Ni kwa sababu kwanza tumefeli katika mchakato mzima wa malezi. Tumeelewana vizuri? Leo mama wa Kiislamu kusimamia malezi yake vizuri kama ambavyo anavyopaswa kusimamia juu ya watoto wake hakuna, hawezi. Na baba kama baba wakati huo huo anashindwa na yeye kuwa ni kiongozi bora anayebeba masukulia, bali majukumu yake ameyaweka katika kuhudumia tu peke yake, na akitaraji au akitambua kwamba jukumu lake ni kumlisha na kumvisha na kulala sehemu iliyokuwa nzuri, lakini sio katika upande wa uangalizi wa tabia za mtoto zikoje. Sasa mwisho wa siku kinachotokea ndiyo haya ambayo leo yanageuka kwamba unapata vijana wa Kiislamu Athumani, Juma, Saidi, ndio hao hao wanageuka kuwa ni mashoga, na sisi tunashiriki kuwasapoti katika vitendo vyao. Unapofanya mshiriku halafu unamuita kijana huyo, unafanyaje? Si unamsapoti? Wewe una harusi, ili apambike vizuri, unaona ni bora umpeleke kwa kungwi ambaye ni shoga, ndio amchore harusi wako, ndio amchore mtoto wako. Nini unachomfunza? Nini unachomfunza mwanao? Nini unakijenga? Matokeo ya hayo unayoyafanya yatakuwa ni yepi? Si tunaelewana vizuri? Hayo matokeo yake unayajua atakuwaje? Lakini tunaona raha, tunatengeneza na vikundi mbalimbali vya kuwapa sapoti watu hao. Lakini ukumbuke kadiri ambavyo unavyochangia hiyo shari na kuipa sapoti, ndivyo ambavyo baadaye itaanza kukutafuna wewe mwenyewe, na hili ndilo ambalo leo linatokea. Tumekuwa waathirika wakubwa katika mambo hayo. Hofu ya Mwenyezi Mungu imefanyaje? Imepotea. Leo ukiwaambia watu bwana, tuna kongamano la kuelezea wasifu wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad, watu hawaonekani. Lakini kuna kiongozi fulani anakuja au kuna mpiga muziki fulani anakuja, utaona watu wote wanaandamana. Tumefikia huko. Sasa huu ni wakati wa ninyi kujitafakari na kuzinduka. Msiingiziwe shubha katika masuala ya dini yenu na mafundisho ya dini yenu, halafu nyinyi mkayapokea bila kujua kwamba mnaenda kuharibu mihimili yenu. Unapoharibu muhimili, mfano huu msikiti unavyouona, ukiondoa hizi nguzo hizi, msikiti utakuwepo? Utakuwa haupo. Sasa viongozi wenu ni sehemu ndiyo mihimili mikubwa inayosimamia na kufikisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtakapowapuuza na kutowajali, kuwaona kwamba wanafikisha vitu ambavyo labda havina faida, vitu ambavyo hamvitaki, ujue unakwenda kuharibu. Ujue unakwenda kufanyaje? Kuharibu.
Tumejikita katika vitu ambavyo havifai, havina mustakbali wetu. Hebu jiulize wewe, mathalani leo unakwenda ukapoteza maisha yako, sawa eh? Umemaliza maisha yako ya dunia, unakwenda kwenye maisha mengine. Ukiulizwa ni nani uliyemwacha kule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, unasemaje? Eh? Yupo. Na kwa nini asiwepo? Lakini huyo uliyomwacha atasimamia misingi ya shetani au atasimamia misingi ya Mwenyezi Mungu na Mtume? Jibu linakuja, atasimamia misingi ya shetani, kwa sababu umekosea katika kumlea, haukumsimamia katika kumlea. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tumefahamiana kwamba sisi tumeteremsha hiyo Qur'ani na sisi ndio ambao tutakaoihifadhi. Watakapokuwepo kizazi ambacho hakijahifadhi hiyo Qur'ani wala mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume, ni nani atakayekuja kuihifadhi? Leo tunaona kwamba mambo haya ya ushoga ni jambo la kawaida. Hivi ni kweli ni jambo la kawaida? Eh? Mnafanya disco vumbi. Mimi huwa naenda kwenye disco vumbi. Kama mlisikia mnalalamikiwa bwana Shashara huwa tunamuona, huwa nakwenda ili nione uhalisia wa mambo namna gani tulivyoharibikiwa. Tukija kuzungumza na nyinyi, tuzungumze kitu ambacho sisi tumekishuhudia kwa macho. Maharibiko hayo tumeyaona kwa macho. Tumefahamiana vizuri? Kijana wa Kiislamu anavaa dira na anacheza, na anamwambia DJ niwekee ngoma hizi hapa, na analipa shilingi 500 ili awekewe ngoma acheze. Kavaa dira. Ni vijana wetu tunaowazaa. Sisi tumeelewana? Ni vijana ambao sisi tunafanyaje? Tumezaa wenyewe. Samaki mkunje akingali mbichi. Ndio maana utaona katika mafundisho ya Uislamu mtoto anaanza kufundishwa dua ya kula, dua ya kwenda chooni, dua ya kutoka chooni, akilala asemeje, anapoamka wazazi wake wasalimieje. Maana yake nini? Tangu mwanzo anaanza kulelewa katika misingi ya kidini. Mtu wa namna hii kuponyoka, anaweza akaponyoka kwa bahati mbaya, lakini kwa kuwa tayari alikwisha lelewa, baadaye atarejea. Sisi tunaelewana vizuri? Baadaye atafanyaje?